بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا حجة علينا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين المهتدين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea katika Surat Yasin na katika aya ya 9, aya ya 10 na 11. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa sawa'un alayhim a'andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Naam. Na aya hii ukilinganisha na aya ya pili, innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bilghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Hapo mwanzo amesema sawaun alaihim, ni mamoja kwao, ni sawa sawa kwao. Kwa nani? Kwa makafiri wasioamini. Aandhartahum am lam tundhirhum, jawabu yake ni kwamba hawa watu la yuminun, na mwenye kusema ni Mwenyezi Mungu anajua kwa hakika wao, kwa hivyo hawatuamini. Taib, hali hii maanake ruhusa Mtume sasa ambao ukitaka wape indhar, usitaki usiwape, la abadan, lazima iwepo hata yuqamu alhujja dhiddahum, pawepo na hujja dhidi yao kwamba sasa msingetuletea mtume sisi tungelimwamini. La, tumekuleteni na wenyewe mtaatarifu siku kabla kuingia motoni, mtaulizwa amekujieni? Ndio amekuja. Kwa nini hamjafuata? Hatujafuata, tumefuata matamanio yetu, tumeambia hao waongo, sisi ndio kweli. Sasa hivi tunaatarifu. Tayib, kwa hivyo tunakiri kwamba tunastahiki kupata moto, wanasema wenyewe. Naam, waqalu law kunna nasma'u wa naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Kwa hivyo tunatumia akili zetu na tunapima katika akili zetu, tusingelikuwa wenye kuingia motoni. Sair, moja katika majina ya moto. Na fa'tarafu bidhanbihim, watatarif kwa dhambi yao. Na hii hoja kwamba nini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwa ajili ya kuwapa indhar, na baina kazi ya mtume si indhar tupu, lakini ilikuwa kubwa katika aliokuwa wakazi hilo mbele ya ayuhal mudaththir qum faandhir, kwa sababu inna arsalnaka, kwanza uwe shahidan, wa pili mubashiran, ya tatu nadhira, wewe ndio shahidi kwao, halafu wewe mwenye kuwabashiria pepo watakaofanya mema na kumtii Mwenyezi Mungu, na wenye kuwaonya kuna moto mkali pindipo mtu akiasi akifanya maasi. Kwa hivyo hapa katika haya mambo jalbi maslaha, kuleta maslaha si muhimu kama nini, kuondoa maafa kwanza, kuondoa yale maafa matatizo, halafu tulete maslaha. Ndio kwa maana ilipokuja aya nini, faman zuhziha anin nari, yule atakayezuiliwa akasaidiwa asiingie motoni akarejeshwa nyuma, halafu baadaye waudkhila aljanna, akatoa peponi, huyo ndio faqad faza fawzan adhima, amekuwa amefuzu. Kwa hivyo indhar ina umuhimu zaidi kuliko tabshiri. Ile kuimpa indhari mtu kwamba usifanye hichi, ndani yake yuko na mbashiria kwamba Utapoliacha basi kuna kheri kwako. Kwa hiyo ndani mubashiran inaingia ndani ya indhar, ndio kwa maana ikaja hapa nini andhir. Kwa hivyo aya ya 10, wasawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum, kwa wao tu au utapiga kelele mpaka utachoka ya Muhammad, kwa wao ni sawa tu, hato nini hato, lakini lazima uwepo na waonye. Hatuamini ndio hatuamini, lakini waonye, itakuwa hoja kwetu sisi kwamba hatujadhulumu, kwa sababu kama hujafanya hivyo utasema ungetuletea mitume tungeliwafuata, tungelikuwa bora kuliko min ihda al-umam, kuliko umma zilizopita. Tungekuwa sisi wa kustari mbele katika kumtii Mwenyezi Mungu. Haya, huyo mtume na maonyo, kuna moto mkali, mtafufuliwa, mtatiwa katika adhabu kali, mtania hata habari hawana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hajadhulumu, wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, hatujadhulumu, lakini nafsi zao wenyewe wamezidhulumu wenyewe. Na kuidhulumu nafsi ni kuipeleka nafsi ile kwenye adhabu kali siku siku. Kwa hivyo ukitazama aya ya 10, sawa alayhim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, imetaja nadhira tu hapa, indhar. Na tukija katika aya 11, innama tundhiru man ittabaa dhikra wa khashiya arrahman bilghaib fabashirhu. Kwa hivyo hapa imeingia bushra, kubashiria, nasanaka shahida wa mubashiran wa nadhira. Sasa ile mubashira hapa tunaipata hapa maana hapa ndio pahala pake hasa. Innama tundhiru man ittabaa dhikra wa khashiya arrahman. Tayeb, mambo mawili haya istifada min al-indhar, kupata faida ya kule kupatwa indhar. Innama tundhiru man ittaba dhikra, ustafidi kwake kwamba nini? Unapompa indhar yule mwema anapata nini? Anafuata dhikr. Wa dhikr huwa alquran, wa dhikr huwa nini? Awamirullah, maamrisho yake, wa nawahihi, makatazo yake. Adhikr ni ule utajo wa Mwenyezi Mungu. Adhikr ni daima binadamu kukumbuka kila hatua unayopita katika maisha yako, ujue kuna njia ya pepo na njia ya moto. Daima uwe sahi, uwe macho, upite njia anayoipenda Allah. Hii ndio maana dhikr, Na dhikri inakuja istighfar na tauba, zote katika kukusaidia na kukusukuma katika nini? Katika ile njia ya sirat mustaqim. Dhikr, tauba, wastighfar wa takbir wa tahlil, zote hizi ni dua za kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumtukuza, ni katika jumla ya dhikri. Kila lilitoka kwa Mwenyezi Mungu na kukuongoza katika sirat mustaqim inaingia dhikri. Naam. Halafu kuna swali Allahu ya'ti adh-dhakirina akthar mimma ya'ti as-sa'ilin. Mwenyezi Mungu anawapa nini wenye kumdhukuru zaidi kuliko wale wenye kuomba. Kuna mambo mawili kuna kunini kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kuna nini kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikaja min babi al-awwal qira'atu al-Qur'an, Qur'an huwa adh-dhikr, hiya adh-dhikr, qira'atu al-Qur'an hiya adh-dhikr. Kwa hivyo adh-dhakirina Allah, utamtaja Mwenyezi Mungu unaposoma kila aya katika ayati as-sailina, rabbana atina, rabbana ighfir lana, rabbana, maombi yako sasa, sio Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Naomba, hatushushi shani ya kuomba. Shani ya kuomba ni muhimu kwa kila Muislamu kuomba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum. Lakini ukawa mtu unasoma dua tu na kuomba na kuomba, hamna Qurani, hamna chochote. Mwenyezi Mungu anakukumbusha soma Qurani, ndio Qurani utakuta ndani yake swali. Unaomba tu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Asir rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Imetoka dua hajatoka swala lako si swala, ombi lako la kumtaka Mwenyezi Mungu akusaidie kukupeleka katika njia ya hidayah, au sivyo?
Kwa hivyo sailina wanashikilia dua tu, dua tu, zote mbili zaenda sambamba, lakini Qurani dhikri izidi zaidi kuliko nini? Kuliko dua inavyotakikana, kwa sababu haya ni kalamu Allah na dua min indak, dua kutoka kwako, unaliomba leo unalitaka, au sio? Sasa basi, ikiwa unachukua dua zilizokuwa katika Qurani, imekuwa umesoma Qurani na umeomba dua, kwa sababu umechukua maelekezo ya Mwenyezi Mungu aliokuelekeza. Wasaina al-insana walidaini ihsana, tumemusia binadamu afanye hivyo. Halafu anaposema nini? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mal salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka. Hayote haya ni katika jumla ya dua aliyokufundisha Mwenyezi Mungu, wasia wa Mwenyezi Mungu kwako wewe. Umepata Qur'ani, umepata dua, kwa sababu kuna watu madua mashaallah full time, lakini Qur'ani kuambia kurasa moja hajasoma. Wapo hawapo watu hao? Na ilhali nini? Dua nzuri sana, lakini kupitia dua ni dhikri, kusoma Qur'ani. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani mna amri za Mwenyezi Mungu ambazo zinakukumbusha wewe unazifuata amri zake, kuzifata, kutekeleza mema na kuacha mabaya, yote yamo katika Qur'ani yametajwa. Kwa hivyo innama tundhiru man ittabaa, innama tundhiru man ittabaa dhikra, kaisoma Qur'ani akaifuata, itibaa kufuata, namna Qur'ani inavyomwambia katika maamrisho na makatazo, katika maamrisho na makatazo. Innama tundhiru man ittabaa dhikra wa khashiya arrahmana bilghaib, wa khashiya arrahman bilghaib, na akamwogopa Allah. Hakika wewe unamuonya yule mwenye kufuata kumbusho na akamwogopa au akamcha Arrahman bilghaib, kwa ghaibu. Tutaelezea kidogo inshallah. Huyu ndo anastahiki ile fabashiru, mpe bushra njema, mpe habari njema. Sasa fabashirhu, mbashirie bi, kwa nini? Bimaghfiratin, kwa maghfira, msamaha, wa ajrin karim, na ujira mwema. Ujira mwema nini? Takuja tutazame kwanza nini, inma tundhiru man ittaba dhikra wa khashiya arrahman. Huyu anastahiki tabshir. Man khafa birrahman, anamwogopa mwingi wa rehma. Na hapa yule man khashiya, mwenye kuogopa, jua kwa Mwenyezi Mungu Rahmanur Rahim, lakini anamwogopa kwa sababu siku ya siku kwa hisabu zote Mwenyezi Mungu atafanya kwa uadilifu, hamdhulumu mtu hata mithqala dharra, chembe punje ndogo ya atom hamdhulumu mtu. Kwa hivyo kafanya uadilifu au hajafanya uadilifu? Kafanya uadilifu, eh? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda uadilifu, aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin, eh? Lakini sasa ikiwa Mwenyezi Mungu kama atakuuliza unataka nikuhukumu kwa fadhila zangu na rehma zangu kwa sababu yeye Rahman, au nikuhukumu kwa uadilifu wangu? Akisema hukumu kwa uadilifu, basi atampa kwa mujibu wa amali zake, kama yule alioambiwa nikuhukumu kwa uadilifu wala kwa nini? Kwa amali zako ulizofanya au kwa fadhila zangu? La, kwa amali zangu. 24 saa ibada, usiku kucha ibada, mchana kutwa fi sabilillah. Halafu naambia kwa amali umefanya kazi. Haya, njoo tupime sasa, lete neema na fadhila za jicho moja, halafu pima amali zako zote, hajafika popote. La ya Rab, ila kwa fadhila zako sasa. Kwa hivyo fadhl inakuwa fauqa al-adl, uadilifu ukipindukia mpaka haya, hizi rehema zangu. Najua kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, usichukue fursa ukasema mwingi wa rehma atanisamea kila kitu. Ndio kama ile tunasema mfano nini, Mseme utamfanya bubu aseme. Lakini unapokuja kwa masala Rahman, lau angelitumia neno hili Rahman akaliondosha akasema almuntaqim, aljabbar, alqahar, singelikuwa hatari hapa. Inma tundhiru man ittabaa dhikra wa khashiya arrahman, halafu nini? Bilghaib, katika ghaib. Subhanallah. Arrahman kwa katika hukumu yake imejaa talatuf, lutf, upole, warahma. Basi liman yuti', mwenye kutii ndio mwenye kustahiki bushra. Tayib, hawa wenye kutii wanategemea kutoka kwake rehma zake, kwa sababu mwenye kutii siku zote pia ni mpungufu. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'im, je, yule anayenyenyekea akafanya ibada katika usiku wa manane akisujudu na kuinuka, yahdharu al-akhirah, anachukua hadhari kubwa siku akhira asijakaa miongoni mwa watu wa motoni. Hakuna anayejua anakwenda peponi au haendi peponi ila kwa rehema za Mwenyezi Mungu, lakini yahdharu al-akhirah, na wakati huo yarju rahmata rabbi, anataraji na kuwa na matumaini atapata rehema za Mola wake. Lazima iwe hivyo. Yeyote yule anayefanya amali zake hata ziwe nzuri vipi, upeo wa taa mpaka juu kabisa, lazima ajituhumu bitaksir, ajituhumu kwamba yeye ni mpungufu, ajituhumu kwamba kuna mambo mengine amefanya hayajui, kwamba yakuweza yakawa mengi yakampeleka motoni. Alkhataya wasayiat, ambazo siku zote tunaambiwa hizi hupukutishwa na kufutwa mbio mbio bila kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata anapokuwa peke yake wanaogopa Mwenyezi Mungu. Naam. Kwa hivyo binadamu huyu aliyekuwa mtiifu anajua Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na kwa hivyo jua kwa rehema za Mwenyezi Mungu pia anamuogopa, tena anamuogopa bilghaib wakati fil ghaib. Fabashiru bimaghfiratin wa ajrin karim. Wa madha bimaghfira, kwa nini iwe bimaghfira na hali yeye mutii, anafanya kila la kheri, anaomba dua, anasoma Qurani, anafuata Qur'an, yattabi'u dhikra. Inma tundhiru man ittaba dhikra, anayefuata dhikra anataka kupewa indhar, anataka kupewa, na kwa sababu anajiepusha na kila lilokuwa kubwa min alkabair, dhambi za kumpeleka motoni. Lakini binadamu hawezi kukosa kuwa na khataya, makosa madogo madogo. Kullu ibn adam khata, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kila binadamu ni mwingi wa kufanya makosa katika maisha yake, lakini wa khairul khata'ina at-tawwabun, mabora wenye kufanya makosa ni wenye kutubu. As-saghair tele, al-khatarat, mambo yanayoyakhtur fi balika, mambo maovu maovu mengi yanakuja, alafu namlaani shetani, lakini imekuja, au sivyo? Tayib, alwasawis min shaitan tele, binadamu nao vichwani. Taksir katika ibada, binadamu ajituhumu hata akisali uzuri vipi, pengine imekubaliwa sala yangu, rudat alayya, au nimerejeshewa mwenyewe, au sivyo? Kwa hivyo mambo mengi haya hakosi na atharat, mambo mengi makosa makosa madogo madogo bila ya mwenyewe yajua. Tayib, ikiwa ni hivyo, binadamu hana hakika. Kwa hivyo lazima katika maombi yake awe anaomba khaufan wa tamaa, huku ana hofu asijakatiwa motoni. Hakuna moja na guarantee, ikiwa sio katika minal mubashirina bil janna, na hao mubashirina bil janna wakiogopa mpaka dakika ya mwisho.
Ikiwa sio min al-mubashirin bil janna, naye atakubashiria na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaondoka. Kwa hivyo uwe katika hali ya hofu na hali ya raja. Al-khawf war-raja lazima ziende sambamba, kwa sababu wewe huna hakika amali zako zimekubalika zijakubalika. Hal mlikuwemo ikhlasi ndani yake, unaona wewe mna ikhlasi, lakini pengine kuna mengine hayajafika ikhlasi ya ukamilifu. Kwa hivyo binadamu lazima awe mwenye kuogopa, na dalili kwamba Mwenyezi Mungu anatuonesha mfano katika Qur'an, atqa an-nas fil kaun, atqa an-nas, alikuwa mcha Mungu kabisa kuliko wote, salu ala nabii, wa akhshahum, na mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kuliko watu wote. Wa maa dhalika yaqulu Allahu lahu, Mwenyezi Mungu anaambia nini? Idha jaa nasrullahi wal wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillah fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Msabbih, fasabbih bihamdi rabbika, umsabbih kwa kumhimidi, wastaghfirhu, naombe maghfira, innahu kana tawwaba. Maneno haya tunasema siku zote yasome ndani ya aya, yanasema nini maneno haya katika sura hii? Sura ndogo, lakini ni nasaha ya Mwenyezi Mungu kwa kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kitizame uzuri na ufuate nasaha hii, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Kampa kazi kaifanya kwa miaka 23, na akamwambia sasa hivi nakupa nini clue kwamba nini, idha jaa nasrullah al-fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ukiona nusra Mwenyezi Mungu mshapata, umshashinda makabila yote, mshasarenda mbele yako. Baada ya kutekwa kwa Makka, kulikuwa kabila lililobakia kubwa la Taif, ikafuatia vita vya Hunain, wa yawma Hunain, na mwisho mwanzo alianza kushindwa, idha ajabatkum kathratukum, ndio tuko wengi 12,000, akasema lan nuhzam ala alqilla, hatutoshindwa kwa ajili ya upungufu kama kila vita vyetu kwa mwanzo wote kwa upungufu. Ala idha ajabatkum kathratukum, mkaona mna idadi kubwa na hayo hayo mlifanyiwa kamin, ambush wanasema, ulifanyiwa kamin, wanatoka Maka sasa hivi ila Taif, tukamalize kwa makabila yote yalibakia madogo madogo, halafu itakuwa imekwisha. Kwa hivyo mwaka 8 Hijri huu baada ya kutekwa Maka, halafu akaelekea wapi? Na Taif, karibu kilomita ngapi? Si 80 basi 100. Tuelekee huko sasa hivi na watu 12,000. Walipotoka kule Madina kwenda Maka 10, wakapata na 2,000 wengine 12,000. Wakafanyiwa kamin, ambush, walitokelewa ghafla katika jabali, wakawa mambo mchafu koge, kila mmoja anakimbizana hapo, wengi wao hawajafaa kitu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga kelele kuita watu, sogeni, rudini tena, mnakimbia kwenda wapi? Na Al-Abbas ami yake anamsaidia. Hao walikuwa wanapiga kelele, ana rasulu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, ana rasul la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni rasul wala sio uongo. Kwa mara ya mwanzo amesibu katika shairi katika sura hii, wama allamnahu shi'ra, hatujamsomesha nini mashairi, wala yambaghi lahu, wala haipasikie kujua mashairi, lakini ubeti aliutoa ndio siku hiyo mchezo, siku za vitu vya Hunain hiyo, mpaka nini waliona dunia dhiki hapo, lakini kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sogeni rudini tena, na Abbas sauti yake kali, wakarejesha watu, wakaanza kupigana tena. Ilikuwa darasa kwamba msifikirie wingi ndio mnashinda, Na kwa hivyo baada ya kutekwa pale, khalas, mambo yamekwisha. Yaliyobakia tena mwaka 8 wa 9 ulioingia umeitwa am nini wasema, watu kuja kuingia katika dini, watu wanakuja kuingia katika dini, makabila madogo madogo wanaita wajumbe wao, kuja nini, kuja kusilimu. Mwaka 9 na mwanzo wa 10 ikawa ni makabila yaliyobakia kuogopa sije wakaingiliwa na Waislamu wakapigwa, bora tukasilimu. Kwa hivyo ikawa mwaka ule wanapokea wajumbe na kusilimu na kuamini. Sasa hii ndio ilikuwa dalili, idha jaa nasrullahi wal fath, ikija ushindi tekwa Maka, Na kuteka Taif. Waraita nasa, makundi kwa makundi yanakuja, yadkhuluna fi dinillah, katika dini ya Allah, afwaja, makundi kwa makundi, kabila kwa makabila, ujumbe wa makabila wanakuja, sisi kwa niaba ya kabila kadha kadha tumekuja kusalimu nini. Imeitwa amul wufud, wafdi maana ujumbe wa kila kabila, wufud min kulli alqabail, zilizobakia wanakuja kusilimu. Kwa hiyo mwaka 9 na 10 ilikuwa mwaka wa kupokea wageni na kuja ku declare kwamba wao wanakuwa Waislamu, amul wufud. Kwa hivyo hapa ikawa nini? Mwenyezi Mungu anaambia ushaona nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, hakuna wakati wanaingia watu kwa wengi kama nini baada ya kusha kutekwa Taif. Hapo tena yaliyobakia makabila makabila yote yanakuja kusilimu. Waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, khalas, wewe kazi umemaliza, mission is accomplished, kazi imekwisha, au sio? Iliyobakia wachie vijana wako walioacha nyuma hapo, wachie watoto waanze kazi, akina Abubakar na Umar na Uthman na Ali, si ndio waliofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine waliofuata baadaye. Fasabbih, wewe kazi yako ushamaliza, fa nataka kuchukua uje kwangu, fasabbih bihamdi rabbika. Kwa hivyo kauli hii, mtu yoyote anapochungulia kaburi, anapokurubia kwenda zake, chukua nasaha aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasbih bikathra wastighfar bikathra, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Kwa nini? Kwa sababu jawabu yake equation hii alistighfar, tasbih wa istighfar, equation yake kuna tawab, tauba, innahu kana tawwaba, au sio? Kwa hivyo hapa haijawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa hivyo, na alikuwa anasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akisema kana yaqulu inni la astaghfiru rabbi fi al-yawm 100 marra, na riwaya nyingine 70 marra. Mimi namstaghfir Mola wangu katika siku ngapi? Huyu atqa an-nas fi al-kawn wa akhsha an-nas, na kisha kwa guaranteed, kisha tiwa sign open check, kaambiwa nini? Inna fatahna laka fathan mubina, kutoka kwa Makka, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, zote zilizopita na zijazo umeshaghfiriwa zako. Haijatosha, wayutima ni'matahu alayk, na atakutimizia neema zake juu yako. Haijatosha, wayahdiyaka siratan mustaqima. Haijatosha, wayansuraka Allahu nasran aziza. Ala, haya yote haya na inni la astaghfiru rabbi fi al-yawm 100 marra. Anta ya muqassir, unastaghfir Mwenyezi Mungu mara ngapi? Unastaghfir Mwenyezi Mungu mara ngapi? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye maasum, ambaye tunasema sisi katika ikiwa kuna makosa basi makosa ya kutokujua au makosa kwamba kulikuwa na badili ilikuwa bora zaidi kuliko linalofanya, kama alivyoambiwa nini, alipokuwa anaruhusu watu kaeni kaeni, wanafiki, ya Rasulullah, mi nyumba yangu aura, mi sijui nini, ya Rasulullah, mi nikiona wanawake asafra, wanawake kimanjano Warumi kule naweza kughadhibika nikafanya zina, bora niache nikae hapa kaa. Mi ya Rasulullah, mi kadha kadha kadha, kaa. Mwenyezi Mungu anaambia ungeliwacha waende wakati adabu yao na unafiki wao waende wakachezee joto la safari mbali na vita vikali, adui ni Mrumi, katika sura Tauba yote unayopata. Naam, nenda wache waende. Afa Allahu anka lima adhinta lahum, kosa si kosa kwa Mwenyezi Mungu kampa uhuru wa kumpa idhini huyu aende asende, sio? Lakini kama si badili, nakupa kizuri zaidi. Hata hivyo usifikiri kwamba umefanya kosa ya Muhammad nakutangulizia afwa kabla afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Basi lima adhinta lahum, kwa nini hapa idhini ya kukaa sasa vitani? Na kuna wakati alipoona kama Hamza ameuliwa na aini lake kutolewa na kutafunwa, akasema wallahi nitalipa watu 70 badala yake. Ikaja chuma katika faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli, anakufanyia adui na nyinyi mwalipize kwa mfano ule ule, basi msizidishe. Sio kisasi kwa vile vile, msizipindukie mipaka. Na kama abasa watawalla jaa al-ama. Kwa Alikuwa afanya kosa na yeye akiwa amewakusanya vigogo vya Makureshi anajaribu kuwalingania dini, na anakuja Abdullah ibn Ummi Maktum, ya Rasulullah alimna ma allamaka Allah, tufundisha aliyofundisha Allah. Akampuuza kwa ajili ya kushughulika na hawa. Kila kipofu haoni, anataka kufundishwa. Wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatafa'ahu dhikra. Kwa nini? Kwa hujui pengine wewe umetakasika zaidi au hiyo utataka kumfundisha kitamfaa. Ama hawa waende hivyo, ukisema hivyo wanakuletea hivyo, ukisema hivyo wanakuletea hivyo. Maana mtu mwingine, bwana, mimi nitakuzia kitu fulani. Ah, mimi unajua sasa kitu hiki mimi sikipendi. Ni kizuri, unajua mimi hichi si kitu, mimi naona bure mimi lakini ndio akakushika, eh bwana, sitaki na kutafutia masababu tu, au sio? Mwisho anakuambia wewe ushasafirika. Wewe akikwambia hivi, akitoka huko unamkamata huko. Ukishika la lako wewe unamkamata mtu kwa sababu ya nafsi yako jambo. Au sio? Mpaka bwana sitaki, hata ingilikuwa na milioni sichukui kwako, au sio? Inakuja, au sivyo? Kwa hivyo unamwambia ukweli. Sasa wewe kwa sababu katika tamaa huenda nikamtia katika laini akala chambo hichi, kwa hivyo namletea hivi na hivi. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake yeye kwa rehema aliyopewa, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, anawafikiria hawa kama wataingia motoni, wanaweza kusubiri moto hawa asanadit Quraysh, vigogo vya Quraysh, harisun alaykum, anachukua tabu na shida, anataka kila mtu awe Muislamu. Bilmuminina rauf wa rahim. Hasa huyu analifanya kazi ile aliyotumwa, kum faandhir, ndo anatekeleza pale, na huyu kaja hivi, ile itabu unaita sio kama ni makosa. Hata mtume anafanya kama kuna kujikosa basi amkhata, na huyu yastaghfiru kama anavyostagfir, amesamehewa dhambi zake kama tunavyoona. Na wengine wapenda kusema kwamba mtume anafanya kosa lolote, lakini kutokana na dhawahir za ayat tunavyosema kwamba ni mambo madogo madogo, sio hata kuhesabiwa kama ni dhambi au sayiat au khataya. Lakini kama Mwenyezi Mungu, Mtume sasa alisema kullu ibn adam khata, na Mtume sasa akiwa miongoni mwa ibn adam, akiwa miongoni mwa bashar, qul innama ana basharun mithlukum. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia waja wake, wa khashya rahmana bilghaib, tutarejea kuelezea bilghaib, fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema inna arja aya, aya yenye matumaini makubwa sana, in tajtanibu ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, kama mtajiepusha na yale mnaokatazwa, yani min alkabair, basi hizi ndogo ndogo nukaffir ankum, tutazifutafuta sayiatikum, yaghfir lakum dhunubakum wa yukaffir ankum sayiatikum. Kuna dhunub bilmaghfira wa sayiat bitakfir, mukaffir yani kukava, kufuta, kuondoa, Yukaffir ankum sayiatikum wa yudkhilkum mudkhalan karima. Na aya nyingine sana, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu, mwenye kufanya maovu au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillah, akarudi mbio kwa Mola wake akastaghfir, yajid laha ghafuran rahima, atamkuta Allah ni mwingi wa maghfira, na sio maghfira tu, na mwingi wa rehma, atamrehemu. Naam, ikiwa binadamu alabdu ameleta wajibati zote ametekeleza, halafu ijtanaba anil muharramat, yote akajiepusha nayo yenye ya haramu, Mwenyezi Mungu kwa amali zake zile humghufiria dhambi zake, na mengineyo tajawaz anhu, anapuuza Mwenyezi Mungu. Halafu sio hivyo tu, wasatara alayhi, anamsitiria wala hamwelezi. Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam, wale ambao wanajiepusha kabaira alithm, maovu makubwa makubwa, walfawahish na machafu, illa allamam, isipokuwa nini? Adhunub, khataya saghira, sayiat madogo madogo, asaghair. Kwa hivyo lamam hii yalimu, wanakusanya kusanya madogo madogo mengi.
Hata haya ikiwa mtu musiru alaiha akaendelea mpaka kufa kwake, haya madogo huwa min alkabair baadaye, kwa sababu inakuwa mrundi mkubwa, inakuwa kabira, eh? Kwa hivyo allamam, halafu akatubu mbio mbio, allamam pamoja na istighfar na tauba na sala sunan na nini na sadaka na kutawadha sana na kusoma Qurani sana na kufanya mema sana na kusaidia watu sana, haya yote haya yanafuta allamam, asayiat madogo madogo yanaondoa ondoa sana sana, kwa sababu hata binadamu anaweza akawa mwenye kufanya maovu mengi madogo madogo mengi, ikawa sababu ya maasi, baadhi ya maasi, ikawa watu wamechukua ndo mfano wakawa wanaendelea nayo, akaanzisha jambo la uovu, eh? Ikawa watu yeye ndo wanaendelea mfano, eh? Kwa hivyo yule hata akiondoka duniani anabeba dhambi zake na za kuendelea. Kama tunavyojua kuna sadaqatun jaria, hasanatun jaria, sio mema, kadhalika kuna sayiat jaria, maovu ya kuendelea, yanaendelea. Kuna wizr, dhambi, wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mmoja anabeba dhambi zake, na kuna sayiat na kuna nini, khataya, khatia wa khataya kwa wingi, na kuna dhunub kabair ambazo lazima bitauba. Tunaelezea aya haijaisha bado, khashya rahmana bilghaibi alielezea, halafu tena ajrin karima tuelezea inshallah. Aya hii itabidi ikamilishwe kesho inshallah. Hadha wallahu a'lam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد نبي الأمي وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.